Kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi wa kuyazindua mashindano haya mwaka huu 2021. Siku ya leo, siku ya ufunguzi, ni kati ya kata ya Liganga na kata ya Peramiho, mabingwa watetezi. Kabla ya kutoa neno, kanuni ya 13 ambayo inasema kutakuwa na mgeni rasmi atakayeanzisha wimbo wa taifa, naomba tugeukie jukwaa tutimize kanuni hiyo, halafu nitawaelekeza kifuatacho.
Wabariki viongozi wote, hekima, umoja na amani.
Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, DMO, mwenyekiti wa kijiji, madiwani, watendaji wa kata na mabeki wote, na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza kabisa nipende kukushukuru sana mgeni rasmi, najua umekuja kumwakilisha waziri mbunge wa Peramiho, na tunafurahi sana kama kamati na wananchi wote wa Peramiho. La pili, sisi kama kamati na wananchi wa Peramiho tulikuwa na jambo moja kubwa sana, wewe kama mwakilishi wa mbunge au waziri kwenda kumwakilisha kwake. Cha kwanza kabisa, tunao vijana wengi sana wa Songea, Peramiho na kata ya Ruvuma kwa ujumla ambao wana vipaji, lakini AsigarCup kama tumeandaa kama sisi ni tunainua vipaji vyao ili wasonge mbele, wanakosa hii fursa ya kusonga mbele. Kama waziri tulikuwa naomba siku ya fainali ambayo itafanyika mwezi wa 10 tupate waziri wa michezo na delegation nzima ya michezo ya kitaifa ifike hapa ijionee vipaji ambavyo viko Songea, Ruvuma kwa jumla ambavyo vinashiriki AsigarCup. Michezo mwaka huu imekuwa tofauti. AsigarCup inashiriki vijana kutoka kanda ya Ruvuma na nje ya Ruvuma. Kwa hivyo basi tuna imani kwamba vijana ambao wanashiriki AsigarCup mwaka huu wanatoka katika mkoa mzima wa Ruvuma. Tuna imani pia uwepo wa waziri wa michezo itakuwa chanzo cha hao vijana ambao wako mbele yako na wengine wanaendelea kushiriki ligi hii kupata fursa ya kusonga mbele kimichezo na kuinua maisha yao. Na kwa kusema hivyo basi, ningependa kukuomba uongee kwa ufupi na halaiki hii iliyoko mbele yako.
Peramiho hoye!
Hoye!
AsigarCup safi!
Safi sana.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, kwa nafasi ya pekee kabisa naomba nitoe shukrani za dhati kwa ndugu zetu kutoka kwa ndugu yetu Ansgar kwa namna ambavyo ameendelea kutusapoti lakini pia kuendesha mashindano haya kwa kila mwaka. Niseme tu shukrani za pekee zimwendee. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa niaba ya Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa jimbo la Peramiho na ni waziri ofisi ya Rais, amenituma kuja kumwakilisha kwenye uzinduzi huu wa mashindano haya ya AsigarCup kitarafa. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru ndugu yangu hapa ambaye amenikaribisha kwa maelezo mazuri ambayo ameyatoa, lakini hasa namna ambavyo ameomba ofisi ya Mheshimiwa mbunge ishiriki siku ya fainali, lakini pia kwa nafasi ya pekee ameomba ni vizuri pia kama waziri wa michezo na yeye akawa sehemu ya mgeni rasmi siku ya kufunga hizi fainali. Nitamke rasmi kwamba Mheshimiwa Jenista ni msikivu na niseme wazi haya ambayo tunayafanya hapa anayafuatilia kwa karibu sana huko aliko.
Ninaamini salamu hizi zitafika kwake, na ninaamini siku ya kufunga haya mashindano ndugu yetu waziri wa michezo tutakuwa naye mahali hapa. Naomba muamini hilo. Lakini pia ninaamini yeye kama waziri wa michezo atakuja na wadau mbalimbali ambao wanahusiana na wizara yake, ili basi mwisho wa siku vile vipaji ambavyo vimeibuliwa kwenye haya maeneo yetu, basi angalau tuone namna gani tunaweza kuwatafutia fursa mbalimbali. Kwa nafasi ya pekee kabisa, ninajua umati wote unasubiri kuona burudani, na AsigarCup wakati wote imekuwa ni kioo ndani ya mkoa wa Ruvuma. Niseme sisi wapenzi na wadau mbalimbali tuko hapa, tunataka tushuhudie kandanda safi, nidhamu ya kutosha kwa wachezaji, lakini pia na viongozi wetu ambao mtatuendeshea huu mchezo, basi ni vizuri zile sheria 17 zikazingatiwa vizuri ili mshindi apatikane katika mazingira mazuri. Kifupi tu niseme ninawatakieni mashindano mema, na nitamke rasmi sasa mashindano haya tumeyafungua. Asanteni sana.
Yote kwa yote tunashukuru Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Pia tumeshapoteza nafasi hii leo. Tunaangalia mchezo ujao.
Vipi katika mchezo tunaona mlikuwepo mmeanza vizuri na mlikuwepo wa kwanza kuchukua kushinda, lakini baadaye mambo yakabadilika. Nini ambacho kilitokea?
Zaidi ni matokeo ya mchezo, ni kwamba wachezaji wangu kidogo mwishoni mwishoni hapa tulikuwa tuko vizuri, kwamba ni swala kupaniki sana na kushinda kuongea na mwamuzi vizuri.
Tunaona kuna mchezaji alipata kadi nyekundu. Vipi unavyoona katika mchezo, ni ya halali au?
Kimchezo kwamba unaweza kuangalia ni halali, ila yote kwa yote yule mchezaji kwamba ni moja kwa moja alimkosea referee, ndio maana amefanya hivyo kutoa kadi nyekundu.
Mmejipangaje kwa game ijayo?
Game ijayo tunahakikisha kabisa tunatoka na pointi 3.
Ni kwamba mchezo tulicheza kama tulivyofundishwa, japokuwa makosa madogo madogo ambayo tumeyafanya ni kutokana na kutokuwa pamoja katika zoezi zima la mazoezi. Wengine wametokea mjini, wengine wametokea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo makosa ambayo yametokea ni kutokana na hayo kwamba kutokuwa pamoja.
Mnajipangaje kwa game ijayo?
Ni kwamba tunatakiwa tufanye mazoezi na jitihada za mazoezi na mwalimu mipango anatakiwa ifanye vyema ili tuweze kushinda michezo inayokuja.
Poa poa.